Dakika ni 36 zimekwisha kuondoka mara baada ya saa 8 kamili za mchana. Kipindi hewani ni Msifuni Bwana, na kwa faida ya watu ambao wanatusikiliza kwa wakati huu, unawaambia nini wale watu ambao wanapenda kumfuatilia sana Glory Emmanuel wa hapa Dodoma, lakini pia na mikoa ya jirani?
Ndio. Ya, kitu kikubwa ambacho ninawaambia ni vile vile naweza nikarudia tu kwamba tuendelee kumsupport huyu binti kwa sababu bado ni binti mdogo, lakini pia ana ndoto kubwa, na hasa ndoto yake ndo kama hivi ambavyo tunaweza kusikia hivi sasa, ni binti ni mwimbaji.
Mm.
Kwa hiyo tumsapoti kwenye kipaji chake, na kwa namna ya kumsapoti kuna njia nyingi, lakini pia njia ambayo mimi ninaomba zaidi ni tuendelee kumfuatilia kupitia mitandao yake ya kijamii, hasa pale YouTube, ukienda pale unaandika Glory Emmanuel, unaenda pale una subscribe, lakini pia TikTok pale, unaweza kwenda pale utakuta ana account yake pale, na kwenda hata kulike like na nini, unamfollow, utakuwa umefanya jambo jema.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Lakini pia Instagram pale pia ana account ambayo inakwenda kwa jina la Glory Emmanuel.
Mm. Mm. Mhm.
Twende hapo kwenye hizo account zake tukazifuatilie.
Ndio.
Mm.
Sawa, pengine kuna mawasiliano yoyote yale ambayo kwa faida ya yule ambaye anatamani basi kumwalika kanisani, anampata vipi na anafikaje?
Mm. Sawa, nitaitoa namba yangu ambayo ni 0683 24 14 17.
Mhm.
Narudia tena 0683 24 14 17.
Sifuri. Mm. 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 Mhm.
Mm.
Sawa, na wimbo huu wa Unikumbuke tayari kuna video?
Ya, Nikumbuke tayari iko na video na video yake tayari ipo YouTube.
Mm.
Ya, ukienda pale YouTube ukiandika Nikumbuke utakutana na video hiyo ya Nikumbuke ambayo ndio sasa hivi iko, ndio mpya ambayo iko sasa hivi.
Mm. Mm.
Ukiachilia na hii Nikumbuke ambayo ni video, lakini pia kuna video ambazo tayari mwaka jana alishawahi kushuti.
Mm.
Miongoni mwa hizo video ni live recording ambazo ameweza kuzifanya kama mbili sikosei.
Mm. Mm. Ndio.
Ya, ziko pale ya.
Sawa. Na video zake zimefanyika na nani?
Director.
Director. Mm.
Ya, mimi meneja wake ni director, pia ni director.
Mm.
Hivi basi kazi zote ambazo Glory amezifanya mimi nahusika.
Mhm. Mm.
Mm, ndio.
Mhm. Kwa hiyo wewe meneja, wewe director.
Ni director, yes.
Na hongera sana.
Asante.
Sawa, karibu wakumbushe wasikilizaji mawasiliano.
Ndio.
Mm.
Mawasiliano yangu ni 0683 24 14 17.
Mhm.
0683 24 14 17.
Shukrani sana, nikutakia wakati mwema.
Asante.
Sawa, shukrani sana msikilizaji wa 94.0 Radio Uzima Tanzania. Anaitwa Glory Emmanuel. Kwa yule ambaye anatamani kwenda kubarikiwa na nyimbo zake kule kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukaingia kule YouTube, Instagram pamoja na TikTok ukaandika tu Glory Emmanuel. Kiujumla kwenye mitandao yote ya kijamii anapatikana kwa jina la Glory Emmanuel. Ukifika tu kule kwenye YouTube channel yake andika Glory Emmanuel, utakuta kule nyimbo nyingi nyingi. Kuna wimbo unaitwa Tazama Tangu Zamani.
Mm? Tangu zamani ya, kuna Tangu Zamani, kuna Nenda na Mimi,
Mhm. Kuna tangu alafu kuna Unikumbuke ambayo ni mpya kabisa, inapatikana kule.
kuna Unikumbuke. Mm.
Ukifika kule basi, baada ya kubarikiwa na usiache kubariki, ukasubscribe, ukalike, ukashare, kisha ukaacha komenti yako hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kisha ukaacha komenti yako hapo. Yupo tayari kwenye mialiko ya kihuduma na unampataje? Kwa wale ambao wanatamani kumwalikwa kwenye mikutano, usemi na makongamano kanisani kwako, unampata kwa nambari ya 0683 24 14 17, 0683 24 14 17. Endelea kusalia hapo hapo, nikirejea hapa tutakwenda kurejea na kipengele cha tano za wiki ndani ya studio zetu za Redio Uzima. Kipindi hewani ni Msifuni Bwana. Mungu akubariki.